Jana nimekuwa na Sky jana, tukacheka cheka naye hapo, kumbe ameitisha manguo na Uber na pikipiki zinaitwa delivery ama zinaitwaje? Delivery. Nikiwa nimesimama hapo, mi naona pikipiki na mabox. Namuuliza ni nini hii? Anaambia kwamba juu nimekuona hapa nimeitisha nguo. Hata nguo zingine ameitisha hata hazimtoshi. Ni fupi, imefika hapo. Lakini kwa sababu sitaki kumkasirisha na mama yake amefariki, namnunulia tu. Mimi nimezoea kwetu ulikuwa ukiitisha kitu kwanza unatandikwa kofi. Sasa watoto wangu ni grade, ni watoto wa grade. Wale ambao wanaamini chenye ambacho wanataka lazima wapewe. Hata jana nilikuwa naongea na sekretari wangu nikamwambia, hey, nitazaa watoto wengine sasa. Nikamuuliza, sekretari akaniuliza kwa nini? Nikamwambia hawa wako so special. Hawa ni wale watoto wanaenda Amerika, wanapigiwa simu wanaambiwa baba ni mgonjwa, wanamwambia atapona tu. Lakini lazima nizae na kakienyeji. Kale kakienyeji katashindana na mimi hapa. Kale akataenda shule hiyo ya bei kali, tutashindana tukizunguka hapa tunaongea Kikuyu, Kiswahili ama Kijaruo. Unajua mimi I'm an African man. Ukweli mimi I'm an African man. Mtoto wangu aliniuliza swali akaniambia, come daddy. Sky, nikaenda. Akaambia kijana, you just go. Nikabaki na yeye. Akaniambia, now because our mother is dead, what plan do you have for us? Kashindwa, ni mimi unauliza hiyo swali? Surely, how can you ask me? What plan do you have for us? Kamwambia msome, mwende Amerika. Akaniambia all that, just that. Sasa nikashindwa ni gani nyingine sijataja. Nikatoka huko maana bado wako na stepfather. Kuna vitu nilisema ndani ya moyo lakini sitasema maana itaenda kwa social media. Sema amen.